Ninasema, oh, ndio Bwana, ndio, ndio, ninasema, ninasema, nimesikia, oh, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, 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 ndio Bwana, ndio, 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 ndio. Mpe Yesu shangwe.
Hallelujah. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
mwambie Bwana Yesu umestahili peke yako.
wastahili wewe Bwana,
Bwana wastahili.
wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Sema tena kwa moyo wako, mwambie Bwana wastahili.
Wastahili wewe Bwana,
Bwana Yesu umestahili wewe peke yako.
wastahili
Umestahili wewe Bwana.
Bwana,
Bwana wastahili.
wastahili
Wastahili Baba. Kupokea.
Kupokea utukufu.
Kuna wenye uhai wanaomwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwabudu Muumba.
Sema wastahili Yahweh, wastahili Bwana, wastahili heshima na utukufu, wastahili Bwana, ni wewe peke yako Bwana, wastahili Yahweh. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea heshima na utukufu wewe Bwana, kupokea utukufu. Nisikie kwa sauti ya upole ukisema wastahili. Mwambie Bwana kwa unyenyekevu ukisema unastahili Bwana.
Wastahili wewe Bwana,
Uweza, mamlaka, vyote vina wewe.
wastahili wewe Bwana,
Umejivika utukufu na heshima. Kwa sababu hiyo maserafi na makerubi wanazivua taji zao wakisema unastahili. Tunaungana nao tukisema wastahili mfalme.
wastahili wewe Bwana,
Ni wewe,
wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili
wastahili Bwana. Shukuru Mungu, mwabudu Mungu kwa kinywa chako ukisema unastahili. Mwambie unastahili kuabudiwa, mwambie unastahili kuinuliwa. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, oh, na kupenda uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke,
Inua mikono yako juu tena asubuhi ya leo.
oh, nakupenda.
Yes.
Tuimbe wote, unyunyiziaye maji
Uninyunyiziaye maji
wakati wa ukame,
wakati wa ukame, uachi ninyauke,
uachi ninyauke. Rudia tena, unyunyiziaye maji
uninyunyiziaye maji
wakati
wakati wa ukame, uachi ninyauke,
Bwana nakupenda, Ndivyo nilivyo. Wachi ninyauke. Bwana nakupenda. Bwana nakupenda. Mnyunyizi wangu. Nakupenda. Nakupenda. Mnyunyizi.
Ni kweli Bwana, mioyo yetu inakupenda hata sasa, nafsi zetu zinakupenda hata sasa. Ndiyo maana tunapaza sauti zetu katika madhabahu yako iliyo hai na mbele zako wewe Mungu uliye hai. Ndiyo ilivyo ndani ya nafsi zetu na roho zetu, e Bwana, kukukimbilia wewe kila itwapo leo na kila alfajiri. Hili ndilo fungu ambalo e Bwana umetupa, nasi tunalifurahia na kukuliitia jina lako tena. Hata asubuhi ya leo tunajua ya kwamba utatunyunyizia uzima wa neno lako. Utanyunyiza uzima juu ya maisha yetu. Utaamuru chipkizi ndani yetu tena, e Bwana. Utaacha kuonekana kwa matunda katikati ya maisha yetu, e Mungu uliye hai. Wala hautalizuilia neno lako kwa namna ya kipekee katika maisha yetu. Maana unapenda tustawi katikati ya siku na nyakati ulizotupa. Unapenda roho zetu na maisha yetu yakae katikati ya uwepo wako na katikati ya utulivu ndani yako kila itwapo leo, e Bwana. Tunyunyizie uzima ndani yetu. Tunyunyizie neno la uzima ndani yetu. Nyunyiza afya ndani ya roho zetu na nafsi zetu zipate kustawi tena. Jehova Mungu uliye hai, kaa katikati yetu kwa uweza wa jina lako takatifu. Uyatende matendo yako makuu na ishara zifuatane na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, heshima na utukufu na enzi na mamlaka ni vya kwako. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana.
Wewe ndi kiongozi, wewe ndiwe mwalimu wetu, ushindwi. Wewe ndiwe mfariji wetu,
Hushindwi na kitu.
wewe ndiwe kiongozi mwema.
Hushindwi na kitu.
Imba Yesu
Yesu anayafuta machozi na hasara, hana linalomshinda, hashindwi na kitu.
tena, Yesu
Yesu anayafuta machozi na hasara, hana linalomshinda, hashindwi na kitu.
Tena imba Yesu
Yesu anayafuta machozi na hasara, hana linalomshinda, hashindwi na kitu.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunyoshe mkono juu, tushangilie, tumshangilie Bwana asubuhi ya leo. Ni siku nyingine. Asante, karibu sana, mbariki na jirani yako, mkaribishe nyumbani mwa Bwana. Ni asubuhi nyingine Mungu ametujalia kufika nyumbani mwake, tuketi miguuni pake na tusikie akituhudumia kwa njia mbalimbali. Na asubuhi ya leo tunaachilia baraka kwenu katika jina la Yesu kwa ajili ya kila moja. Unapoketi hapo, Mungu akuhudumie kwa namna ya pekee katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Asante kwa kufika katika ibada hii tena. Tunawakaribisha ninyi katika hii ibada yetu ya Morning Glory hapa Kariakoo, the School of Healing. Mungu aendelee kututunza na kutubariki. Na mimi leo nisipoteze muda mwingi, nimkaribishe mtumishi wa Bwana Mchungaji Daniel Mgogo ili atuletee ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Asante sana. Karibu sana. Tulete ujumbe wa neno la Mungu, Injili ya Yesu Kristo. Amen.
Wana wa Mungu, haleluya. Wanyenyekevu, haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi asubuhi ya leo ili tuweze kutafakari somo letu ambalo linasema nguvu ya nini? Nguvu ya unyenyekevu katika maisha ya Mkristo. Jana tulikuwa tumesoma kitabu kile cha Isaya, lakini nilikwambia pia tutaunganisha na waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7. Hii mistari ndio tutakayotembea nayo kwa wiki hii. Tutatafakari hiyo mistari kwa wiki hii nzima. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7. Anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tuombe. Mungu wetu uliyetukusanya watoto wako tena asubuhi ya leo, umetuamsha salama. Tuko hapa tunataka kusikia maneno yako. Roho yako aliye mwalimu wa kweli atufundishe, tulielewe lile ambalo umelikusudia. Tumia lugha rahisi, mifano rahisi tuweze kuelewa. Sante kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Jana wangapi walifaulu kuamka asubuhi? Ulikuwepo hapa? Punga mkono. Amen, amen. Mungu awabariki. Wangapi jana hatukuwepo? Mungu ametuamsha vizuri leo. Amina, mbarikiwe na Bwana. Jana wale ambao walikuwepo wanakumbuka nilianza kukitambulisha kichwa. Tulianza kueleza kwa nini tujifunze habari ya unyenyekevu. Wale waliokuwepo jana mnakumbuka nilisema wiki hii mbali na mafundisho haya tutakuwa na maombi pia ambayo tulianza jana kuombeana. Tunatamani Mungu atuinue kwenda viwango vingine. Amen. Kwamba Mungu ainue wafanyabiashara, Mungu abariki biashara zetu, wafanyakazi Mungu atubariki huko ofisini, wale ambao tuna huduma Mungu aziinue huduma zetu maradufu kuliko tulivyo sasa. Tukasema lakini kama Mungu atatuinua na kutuweka kwenye viwango vingine, tunachoogopa sana kwa uzoefu tulionao kwamba mtu akishainuliwa na kuweka viwango vingine, tulisema jana kuna kirusi kinachotafuna maisha ya wana wa Mungu kinaitwaje? Kiburi. Tulisema kiburi hakichelewi kumkamata mtu na kumtafuna mtu. Kwa hiyo tulisema kabla Bwana hajakuinua kwenda viwango vingine, hebu tukupe hili somo likuandae vizuri na kukuweka sawa sawa. Amen. Ndio maana jana tulianza kueleza madhara Kidogo ya kiburi, ingawa tutazungumza huko mbele kwamba kiburi, tulisema mtu mwenye kiburi ni ngumu sana kufanya kazi naye. Tulisema mtu mwenye kiburi ni kazi sana kuishi naye. Tulisema ndio maana hata Mungu mwenyewe alishindwa kuishi na shetani kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Ukisoma Biblia inasema, nabii anasema shetani alikuwa amejiinua. Alijiinua. Unajua kitu gani tulisema jana? Kuna kile kiburi cha ulimbukeni, mnakumbuka eh? Kwamba ulimbukeni unamfuata mtu pale anapopata mafanikio ya ghafla. Unapopata mafanikio ya ghafla na hujawa sawasawa, kiburi kitakunyemelea. Na tunajua shetani na yeye, Mungu alipombariki, Mungu alipompa upako usiokuwa wa kawaida, alipita mpaka kwenye moto. Wakati mwingine utukufu ulikuwa unamfunika, malaika wengine wakimuona wanafikiri wamemuona Mungu. Hicho kitu hakikumwacha salama. Akatamani ikiwezekana basi achukue na kiti cha mzee. Niliwahi kufundisha mahali fulani, nilisema ziko dhambi mbili ambazo mtu akikutendea ukamsamehe una neema kubwa. Dhambi ngapi? Mbili. Ingawa sio somo lake, lakini nikuibie tu. Ziko dhambi mbili ambazo mtu akikufanyia alafu ukamsamehe una neema kubwa. Tulisema dhambi ya kwanza ni madaraka. Mwambie jirani yako madaraka. Sio kuwa na madaraka ni dhambi, lakini inatokana na madaraka. Madaraka ni matamu. Unajua wengine nikisema hivi hamwezi kuelewa kwa sababu hujawahi kuwa kiongozi, kuongoza kundi. Yaani madaraka ni matamu. Hakuna kitu kitamu kama kuongoza watu. Yaani kama hivi nimesimama hapa mnanisikiliza, sio kitu kidogo. Nikiwaambia simama, mnasimama. Kaa, mnakaa. Nenda, mnaenda. Sio kitu kidogo hiki. Yaani hata msiponilipa chochote, hiyo tu ya mimi kuongoza na kufanya chochote na mkatii inalipa. Madaraka ni matamu, wewe mtu asikwambie. Wengine hujawahi kuexperience kwa sababu hujawahi kuongoza. Unaongozwa tu, kaa, simama, nenda, kwenda, ndio maana hujawahi kuona hii. Lakini wale ambao wamewahi kuongoza wananielewa, hakuna kitu kizuri duniani kama madaraka. Mwambie jirani yako madaraka ni matamu. Ni matamu mno. Wewe angalia watu wote wakishapewa madaraka hataki kuachia. Kwa nini? Ni matamu. Madaraka ni matamu. Alafu usikie kuna mtu mwingine ana organize kakikundi kakukupindua kwenye hayo madaraka. Alafu umjue huyo mtu, alafu umpende, umsamehe, una neema kubwa. Madaraka ni mazuri. Hakuna mtu asiyependa kutawala, si ndio baba mchungaji? Yaani madaraka ni matamu, wewe ndio maana wewe angalia, umewahi kujiuliza swali, kwa nini watu wanagombea uzee wa kanisa makanisani wakati hauna mshahara? Ni makanisa machache yaliyofikia level ya kulipa wazee. Sana sana ni wanywe soda kwenye vikao, miguu ya kuku nini, wanaishi hapo. Hakuna cha mshahara, hakuna nini. Lakini unashangaa mtu anafanya kampeni. Anafanya kampeni achaguliwe kuwa mzee. Uchaguzi kikaribia, anapita pita kwa Wakristo. Watu wanasema mwaka huu nitakuwa mzee, lakini anyway najua ni kazi ngumu, lakini mkinipa haina shida, kwa kuwa ni kazi ya Bwana, haina tatizo, tutaihimili. Yaani anafanya kampeni chini kwa chini. Kuna mzee mmoja kwenye kijijini kule kwetu, ulipofika karibu na uchaguzi, alianza kuwahonga wana kijiji miwa. Alikuwa amelima miwa mingi. Kwa kila msharika wa lile kanisa akipita pale anapewa mua, kila akipita anapewa mua. Wakajiuliza, ukarimu huu unatokana na nini? Mbona huyu jamaa anauzaga miwa alafu ni mbairi, leo anaachia miwa kiasi hiki? Kumbe anatafuta uzee. Ulipofika uchaguzi, hata jina lake halikutajwa. Akanyosha kidole akasema, jamani, mimi nafikiri tuongeze jina lingine pale. Wajumbe mpendekeze jina lingine angalau tuongeze pale. Kiongozi wa uchaguzi akasema, tunakubaliana na hoja ya mtumishi hapa, tuongeze jina. Wakataja la mwanamke ndio likaongezwa pale. Kwa hiyo akachukia kabisa. Uchaguzi ulipoisha, wanasema uchaguzi umeendaje? Akasema hovyo hovyo kabisa. Alafu akaanza kuwasema Wakristo, mnakula miwa ya watu alafu mnashindwa kurudisha fadhila. Kwa hiyo kumbe watu wanautafuta kwa nguvu. Sasa tunajiuliza kitu gani kinafanya wautafute? Madaraka ni matamu.
Waangalia wazee wetu huko makanisani huko, akisimama siku ya zamu yake. Wengine hata kama alikuwa hajawahi kuvaa suti, akichaguliwa tu kwa mzee anashona suti ya matangazo. Hata kama alikuwa na macho mazima atatafuta na miwani ya mikwara, anaposema tangazo la kwanza asogeze sogeze. Yani mbwembwe nyingi. Wakati mwingine hata anapoamrisha watu, sasa wakati wa sadaka naomba tuanzie nyuma, mwangalia kidole chake nyuma. Alafu mnapokuja kwa kidole chake anajisikia raha kwamba wamekuja kwa amri yangu. Madaraka ni matamu. Sasa usikie mtu anapanga kukuondoa kwenye madaraka, alafu kampenda ukamsamehe. Mwambie jirani yako utakuwa na neema kubwa. Dhambi ya pili ambayo mtu akikutendea ukamsamehe, una neema kubwa. Naongea na watu wazima, watoto wakalale. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako, alafu mpende umsamehe, una neema kubwa. Maana duniani wakuibie kila kitu, wabebe gari, wabebe makochi na sofa, utakumbatiana na kitenge na suruali yako, mtalia hapo, mtafarijiana, mnasema tutapata kingine. Lakini waibe kitenge hicho hicho, waibe suruali hiyo hiyo, alafu usamehe, una neema kubwa. Kuna watu mtasahau hata kama uliwahi kuhudhuria Morning Glory. Kuna watu mtasahau kama mliwahi kuabudu na kurembua macho kama mnakufa kesho. Kuna watu mtasahau yote. Ukifumania suruali yako au kitenge chako, wazo la kwanza litakuwa panga niliweka upande gani, shoka niliweka upande gani, hiki, kwa sababu ni kitu ambacho ni nafsi yako inaishi mle. Wangapi wanasema mchungaji, mimi nitasamehe haraka sana? Ni wachache. Na wenyewe walionyosha nimewaangalia ni wale wazee, soko limeisha. Wanajua tayari washakuwa skrepa. Hakuna mtu ataiba skrepa lake. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigeregere kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusipotee, turudi kwenye somo letu. Leo nilikuahidi ya kwamba tutajaribu kutafakari mnyenyekevu ni nani. Tujaribu kudefine mnyenyekevu ni nani. Na ninapo define mnyenyekevu ni nani, usianze kusema alisoma wapi hiyo definition, alipata wapi. Hii ni according to Mgogo. Na wewe ukija na ya kwako zikutane hewani. Hii ni definition ya kwangu. Mnyenyekevu ni mtu wa aina gani? Tunaposema mnyenyekevu, huyu mtu ni mnyenyekevu, tunamaanisha nini? Ni mtu wa namna gani? Kesho nitaanza kueleza sifa za mnyenyekevu, lakini leo tumwangalie tu huyo mnyenyekevu. Nikieleza hizi mnyenyekevu ni nani, alafu kesho tutaanza kutafuta sifa za mnyenyekevu zinazotokana na definition hii. Amen. Uko tayari kumjua mnyenyekevu ni mtu wa aina gani? Mungu akubariki sana. Mnyenyekevu ni mtu ambaye amejitambua, anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, na mapungufu hayo yanahitaji wanadamu wengine kumkamilisha. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu, na mapungufu yake yanahitaji wanadamu wengine ili waweze kumkamilisha. Hilo ni A yake. B yake, mnyenyekevu ni mtu pia anayejitambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, na mapungufu ya wanadamu wenzake yanamhitaji yeye kuyakamilisha. Ni lugha ngumu hii. Narudia kwa herufi kubwa. Mnyenyekevu ni mwanadamu, ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni mwanadamu aliye na nini? Na mapungufu, na mapungufu yake yanahitaji wanadamu wengine ili waweze kufanyaje?
Kumkamilisha. Lakini pia anatambua ya kwamba anaishi na binadamu walio na nini? Na mapungufu, na mapungufu yao yanamhitaji yeye aweze kuwa kamilisha. Hasa kwa sentensi fupi katika hizo mbili, mnyenyekevu ni mtu anayejua ya kwamba yeye peke yake si kitu. Mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba watu wengine pia wanamhitaji yeye katika maeneo fulani. Kwa lugha rahisi, mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba wanadamu tunahitajiana. Kila mmoja anamhitaji mwenzake ili maeneo fulani ambayo yamepungua yanahitaji watu wengine waweze kuyakamilisha. Alafu nilikuwa nashangaa wakati naandaa masomo haya, nilikuwa natafakari uumbaji wa Mungu alivyo wa ajabu sana. Yaani ametuumba wanadamu, alafu kwenye sipingani na kitabu cha Mwanzo kwamba kila alichokiumba alikiona kiko sawa kwa upande wa Mungu. Lakini fuatilia kwenye maisha ya kibinadamu ya kawaida, kila binadamu aliyemuumba alimwacha na mapungufu kwenye maisha yake ili ahitaji wengine. Ndio maana hatungesoma, watu wanasema huyu jamani msomi. Ni lugha tu za kielimu, hakuna mtu aliyesoma kila kitu. Ndio maana hata ukienda vyuoni wanakuuliza unataka kumeja kwenye nini? Maana yake uachie na wenzako maeneo mengine ili uje uwategemee. Ndio maana utakuta mtu anasema mimi ni daktari. Mimi si daktari tena kwenye madaktari hao na wenyewe wamegawana. Mimi wa binadamu, mimi wa mifugo, mimi si wa nini. Wanasema usisome kila kitu kwa sababu unatakiwa uachie wenzako ili uje uwategemee. Ndio maana kuta kila mmoja anamtegemea mwenzake. Wote tuko hapa, huwezi ukaniambia unajua kila kitu. Utakuwa na mapungufu yaliyozidi kiwango cha kutokutambua kwamba kuna vitu huvijui. Amen. Ndio maana sisi tunapokuona wewe ni binadamu wa kawaida sana. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida mno. Kwa hiyo unapojiona wewe ni tofauti na wenzako, ni ulimbukeni tu unaokusumbua. Lakini kiukweli wewe ni mtu wa kawaida sana. Na ndio maana fuatilia uumbaji wa Mungu. Mungu ameziweka principle za mwanadamu kuishi hapa duniani, huwezi kuzikiuka. Ziko pale zinatuongoza. Ndio maana angalia, kila mwanadamu hakuna anayeishi tofauti na mwenzake. Wote tunafanana, tofauti ni rangi za namna tunavyoishi, lakini wote principle ni moja. Wewe angalia, wanaume punga mikono. Principle aliyotupa Mungu wanaume hasa wa Kiafrika na mabara mengine ni kuvaa suruali moja tu. Hata uwe na suruali 300, hizo zingine ni wewe kwenye kabati lako, lakini barabarani tutakuona na suruali hii. Huwezi ukasema mimi tajiri navaa suruali 6, utakiuka principle. Principle ni suruali moja. Kwa hiyo mwenye kauka ni kuvae na mwenye suruali 300, wote suruali ni moja. Kitakachotofautiana ni rangi za suruali na mashono ya suruali, lakini suruali ni moja tu, huwezi ukakiuka. Ndio maana tunawashangaa makondakta wa daradara wanapovaa suruali mbili wanaonekana kama wametoroka Mirembe, kwa sababu principle ya mwanaume ni suruali moja, shati moja, tai moja. Ndio principle. Na wamama huwezi ukafunga vitambaa viwili, principle ni moja. Huwezi ukavaa magauni mawili, ni moja. Kwa hiyo uwe nayo mengi, uwe nayo kidogo, principle ya Mungu ni moja. Amen. Jenga jumba la kifahari, vyumba 300, principle ya Mungu unatakiwa kuishi kwenye chumba hiki. Hivyo vingine hangaikia wengine, lakini chumba chako wewe ni kimoja. Huwezi ukasema na vyumba 300 leo nalala hapa, kesho kule, kesho utakuwa panya. Kwa sababu kikawaida unatakiwa kulala kwenye chumba kimoja. Ndio principle ya Mungu. Na Mungu alituandalia vyakula vya aina moja. Ukikiuka utaratibu, mchungaji, unaadhibiwa. Ndio maana ukisema mimi nitakuwa nakula nyama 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 nyama, unaadhibiwa.
Unaenda kwa madaktari wanasema oh, umekiuka principle, punguza kula nyama. Ukisema mimi nitakuwa nakula sijui vitu vya sasa, hey. Punguza nyama, kula mboga za majani ili tuonane uswahilini kugombea sukuma. Wewe unaishije huku na manyama kila wakati? Utaambiwa. Na ndio maana wale wenye fedha nyingi walikiuka utaratibu, wamefungiwa kula nyama, wamefungiwa mayai, wamefungiwa sukari, wamepewa adhabu ya kifungo kwa sababu walikiuka principle. Amen. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa kawaida tu. Mwambie ukikiuka principle unaadhibiwa. Ndio maana wale ambao wanasema mimi nitakuwa sitembei kwa mguu, nini ni gari kila wakati, daktari atakwambia hey, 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 hey. Fanya mazoezi ili tukutane barabarani uswahilini na wewe unatwanga kwa miguu. Usikiuke principle. Principle ziko pale pale. Kwa hiyo mwanadamu yeyote Mungu ametuweka kwenye level moja. Kinachokusumbua ni ulimbukeni. Ndio unajiona wewe ni tofauti na wengine wote. Unajiona uko tofauti na. Hapana, Mungu ametuweka tuko sawa. Amen. Na una mapungufu ambayo yanahitaji wanadamu wengine wa kukamilisha. Ndio maana nilisema pale, unakuta huyu ni daktari anafanya operation paka ya kushona watu, kufanya nini, lakini viatu vyake vikibanduka anapeleka kwa mshona viatu. Hasa unajiuliza, kama unashona mpaka utumbo wa mtu, unashona mpaka tumbo la mtu, kwa nini usishone viatu vyako? Unakuta huyu ni mtaalamu, ni fundi wa jambo hili, lakini kuna vitu vinamshinda, anapeleka kwa wenzake. Mtaalamu kabisa, anapasua mpaka ubongo, ila redio yake imeharibika, anapeleka kwa fundi redio. Unaweza, kama una uwezo kutambua mishipa kwamba huu ni wa ufahamu, huu ni wa nini, unaunganisha, unashindwaje kwenye waya za redio kwamba hii fuse imeungua hapa? No, kila kitu kinahitaji mwingine. Amen. Ndio maana wafanya biashara mko hapa, huwezi kuuza kila kitu. Kila kitu huwezi. Ndio maana duka lako litameja mashati, suruali, t-shirt. Mwingine hapo vyombo vya ujenzi, makufuli, si vitu gani, vitu gani. Mwingine pale ana duka la madawa, si na kaka. Ili wewe wakinunua kwako upeleke pesa kwenye duka la madawa. Wa duka la madawa apeleke kwenye duka la shati. Wa duka la shati apeleke kwenye masuruali ya majinsi. Wa masuruali ya majinsi akapeleke kwenye mashati ya dukani. So kila mmoja anamhitaji mwenzake, huwezi kuuza kila kitu. Hata ukienda supermarket kuna vitu havipo. Utatakiwa uje uswahilini kuvifuata. Kwa hiyo kila mmoja anamtegemea mwingine. Kwa hiyo ukishafikia ufahamu huo, ndio maana pale nimeweka neno moja muhimu sana. Mnyenyekevu ni mtu anayejitambua. Unajua kujitambua ni level ya juu. Moja ya vitu tulivyofeli wanadamu ni kujitambua. Na hii kujitambua haitokani na uwezo wako wa elimu na nini. Ndio maana unakuta kuna mijitu ni misomi ila halijitambui. Unakuta ni profesa linakunywa viroba, linakwenda, yani halijitambui kwamba limefikia level gani. Unakuta mtu ni msomi anapiga mke wake anang'oa mpaka meno. Ndipo unapotambua kujitambua ni level ya juu, ni elimu isiyopatikana darasani, ni neema ya Mungu ishuke ndani yako kukupa level ya kujitambua. Mwambie jirani yako unajitambua. Kujitambua ni level ya juu ambayo watu wengi tumeishindwa. Ngoja nikupe mifano michache. Ni wanaume wachache sana wanaojitambua kwamba wao ni mababa wa familia. Wengine walioa tu kwa sababu dunia inasema unapaswa kuoa, lakini anaishi na mke hajitambui. Hajitambui kwamba yeye ni baba wa familia, hajijui yeye ni nani. Hujawahi kuona unakutana na mwanaume baba wa familia, kabla hajaoa Alikuwa anakula kwa mama ntilie, anachoma nyama kwa mchoma nyama, anarudi saa 6, anafanya kila kitu. Ni kawaida kwa bachela, ni kawaida. Ameoa bado hajafikia level ya kujitambua kwamba sasa ameoa. Unashangaa anamwacha mke ndani, anaenda kula kwa mama ntilie, anaenda kwa mchoma nyama, anaenda. Sisemi sisi ambao tunafanya biashara huku, tunafanya kazi huku, hatuwezi kurudi majumbani, ni haki, tule hotelini, tule kwa mama ntilie. Nazungumza mtu ambaye anatoka nyumbani, alafu anaenda nyumba ya 5 kwa mchoma nyama. Anasema nikatie kilo 1 nichomee. Mchoma nyama anasema kwani mama hayupo? Anasema hayupo. Amepika matembere, mimi watu hivi kabisa na matembere. Amepika matembere, mimi hatuendani kabisa. Unajiuliza umeshindwaje kuileta ile nyama ibadilisha na matembere nyumbani mpaka uichome peke yako? Ina maana unataka kuniambia ulioa mke sungura wa kula majani, wewe ndio fisi wa kula nyama. Yaani yeye na hangaike na majani, wewe ule nyama. Kosa sio la kwako, kosa kichwa chako hakijafikia level ya kujitambua, hakijafikia level ya kujua wewe ni nani. Kujitambua ni level nyingine, haihusiani na kiwango cha cheti cha elimu ulicho nacho. Akiwa kijana alikuwa anarudi nyumbani saa 6, saa ngapi, anacheza bao kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii. Saa 2, saa 3 ni sawa, anasogeza muda, kitanda kule kimenuna, hakina mwenyewe. Ameoa bado hajajitambua kwamba sasa ni baba wa nyumba, ni baba wa familia, ndio comforter wa mwenzake. Mwenzake aliacha wadogo zake na mama zake na wazazi aliokuwa na sosho nao, wa kusosho naye sasa ni yeye, ndio wacheze, wacheke, wafanye nini. Ameacha yote hayo. Unashangaa saa 1 yupo kwenye bao, saa 2 anacheza bao, saa 3 yuko kwenye karata, saa 4 yuko pale nasukuma, naingia kingi, naingia kingi, naingia kingi. Mke wake yuko peke yake pale anaangalia TV, yuko na tamthilia, yuko na nini, anaangalia muda, sijui atarudi saa ngapi. Chakula kimepikwa, awashukuriwa wa China waliotuletea mahotipoti, vinginevyo watu wangekuwa nakula viporo vigumu kama matofali. Lakini ashukuriwa ametuletea mahotipoti. Yeye yuko tu pale kwenye bao na kura kubwa, naondoka nayo natakata, naondoka na kubwa natakata, na kura pale. Hivi huyu mwanaume anajitambua huyu? Kama unapenda bao, kama unapenda karata, kwa nini usimfundishe mkeo ili baada ya kula mfungane ndo mkalale? Asubuhi kama mmoja hakurizika, mnaamka saa 11 mnafungana, mnafanya maombi, mnatawanyika kwenda kazini. Kama unapenda hivyo, fundisha mkeo. Sasa wewe unakazana tu, unatakata na kura kubwa, naondoka na endelea kutakata kura kubwa, wenzio nako wanatakata kule. Wataondoka na kubwa, watatakata, wataenda. Ndio utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto vina matege wakati wewe miguu imenyoka. Vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti wakati wewe kichwa chako cha papai. Unajiuliza hii imetoka wapi sampo hii? Ulipotakata kule na wenyewe wakatakata kule. Acha ushamba. Kujitambua. Mwambie jirani yako jitambue. Mwambie jirani yako fikia level ya kujitambua. Nimalize kwa mfano haka, muda wangu umeisha. Umewahi kukutana na mwanamke ambaye hajitambui? Yaani hajitambui kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu. Yaani kalipokuwa kasichana, kalikuwa kanaishi ovyo ovyo, kana kwenye vibaraza, umbea, be, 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 be. Kusema wanaume yule suruali lazimkai, ni halali. Ndio mazungumzo ya mabinti. Ameolewa, hajajitambua kama bado ameolewa sasa, anafikiri bado ni bachela. Muda unafika wa kupika, yuko kwenye vibaraza vya watu. Inafika saa 6, saa 7, saa 8 mpaka baba Anarudi anasema, anakuta vitoto tu viko nyumbani vimeshika tamaa. Mama yuko wapi? Yule kule anacheka kule. Amepika chakula. Hey, jiko halijawashwa kutoka asubuhi. Kamuita. Unamuita. Hey, umefika? Hey, saa ngapi sijui saa hizi. Sijui saa ngapi. Bwana nasikia njaa. Oh, saa ngapi sasa? Saa 8. Hey, ila kwa kweli muda unakimbia jamani. Hey, saa 8. Sijui sasa nitafute matembele, sijui nitafute kitu gani. Ndio mwanzo wa wanaume kutoka kwenye nyumba kwenda kula kwa mama ntilie. Maana mtu amehenya na kazi, amechoka na njaa, unazungumza habari za kwenda kuchuma matembele na ulikuwepo nyumbani. Ndio maana wale ambao bado hawajaokoka wanaume, anatafuta kamchepuko ka kupumzikia. Yaani kwako wewe ukienda mbembe mbembe, mwenzako kule kuku zinaiva, mwenzake kule wengine kinaisha, mwisho nasema ameniibia mume, ameniibia mume. Watakuibia kweli mpaka kuitika abe, kwa sababu hujitambui wewe ni mke wa mtu. Unaishije mwanamke kwa hasara hasara namna hiyo? Hujitambui kama wewe ndio mlinzi. Biblia inasema limetokea jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda. Hasa leo mume wako anasema jamani, unajua chakula cha Bwana hatujashiriki kabisa kukumbuka mateso ya Yesu. Unaanza mimi kwa kweli, mimi kwa kweli. Ataenda kutafuta kwenye makanisa mengine yanayoshirikisha chakula cha Bwana ambayo hayaidai cheti cha safari wala cha nani. Maadamu na mdomo wa kulia chakula cha Bwana, wanasema karibu. Utapoteza mshiriki wako, anaenda kushiriki vyakula vya Bwana kwingine. Naongea na watu wazima. Kujitambua. Kujitambua. Tusimame. Mshike mkono jirani yako. Tunafundisha nguvu ya unyenyekevu. Kumwombea mwenzako ni nguvu ya unyenyekevu. Kumwombea mwenzako, kubeba majukumu yake. Unajua imani tunatofautiana. Hebu muombee mwenzako kwa mzigo, huyo wa kushoto na kulia uliyemshika. Omba kwa mzigo, kwa sababu na yeye anakuombea kwa mzigo. Omba ukimaanisha, inua uchumi wake, inua familia yake, inua maisha yake, yainue katika maombi. Muombe Mungu aweze kumjalia afanye mambo makubwa kwenye maisha yake. Huyo uliyemshika mkono, tunatarajia awe bilionea mtarajiwa, tunatarajia awe mkurugenzi mtarajiwa, tunatarajia awe meneja mtarajiwa, tunatarajia awe kiongozi mkubwa, tunatarajia awe mfanya biashara maarufu hapa Dar es Salaam. Hebu muinue katika maombi, hayo maono, hayo mipango tuliyoomba iweze kutimia kwake. Omba kwa imani kabisa na Mungu anasikia. Usijiombee sasa wewe, muombee kwa mzigo, maana nguvu za Mungu zitatembea ndani yake. Wakati zinatembea ndani yake, Mungu anaanza na wewe unayemwombea. Wakati nguvu za Mungu zinamponya, Mungu anaanza na wewe unayeomba. Nenda mbele za Mungu kwa dakika moja mbili hizi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wanao tunakuja mbele yako kwenye madhabahu yako. Ninambeba ndugu yangu huyu, ninambeba mtumishi wako, ninambeba mtumishi wako. Mwinue Jehova, pake mafuta Jehova, pake mafuta ya huduma hii. Umemuita tangu akiwa kijana, amekutumikia mpaka sasa nazeeka. Yesu mtie nguvu, Yesu muimarishe, Yesu mpe maono na mafunuo, Yesu mpe hekima, Yesu we pamoja naye. Maana watu wengi wanachota hekima kwake, wengi tunachota mafundisho kwake, wengi tunajifunza kutoka kwake, wengi tunajifunza kupitia utumishi wake. Mpe maisha marefu, mpe afya ya kutosha kwa nguvu ya jina la Yesu. Bariki na watoto wake, bariki na familia zake, riko sakarabokana, katika jina la Yesu. Paka Mafuta ya huduma katika jina la Yesu aliye hai. Baba, mkono wako uonekane mara zote anapohudumu mbele ya watu wako, anapoomba mbele ya watu wako, anapofanya chochote kwa ajili yao, katika jina la Yesu. Dhihirisha udhihirisho na miujiza na utisho wa nguvu zako ndani ya maisha yake. Mbariki Jehova, uwe pamoja naye katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Twasema asa, twasema a, twasema asante ewe Mungu Baba, hakuna, hakuna, hakuna. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako ambayo uliandaa kumtolea Mungu. Maana tuliambiwa tusije mikono mitupu nyumbani kwa Bwana. Uje na mbegu yako ya siku ya leo. Sadaka ni mbegu yako ya siku ya leo. Sadaka ni mbegu ya siku yako ya leo. Chukua sadaka yako, nyanyua mkono wako juu namna hii. Jehova, itazame mikono ya watoto wako, imebeba mbegu ya siku ya leo. Wamebeba sadaka kwa ajili ya biashara zao, wamebeba sadaka kwa ajili ya kazi zao za ofisini, wamebeba sadaka kwa ajili ya familia zao, wamebeba sadaka kwa ajili ya watoto wao walio shule, wamebeba sadaka kwa ajili ya ndugu zao walio mikoani, wamebeba sadaka kwa ajili yao. Bwana, bariki sadaka hii, ifanyike ufunguo wa biashara zao, ifanyike nguvu na upako, ukawe urithi kwenye biashara zao za leo, ukawe urithi kwenye kazi zao za ofisini, ukawe urithi kwa ajali na mikosi, kwa nguvu ya jina lako Jehova. Sante kwa unaenda kuibariki na kuipokea katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen, amen, amen. Wakati tunaendelea.